Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kazi ngumu aliyokuwa amepewa Haji Manara ya kuweza kumshawishi mchezaji Feisal aweze kubadilisha mawazo yake na kuweza kurudi katika klabu ya Yanga, ameweza kulifanikisha swala hilo ambalo tunafahamu siku hizi za karibuni tumemwona Haji Manara akiwa nchini Zanzibar, ambapo inatajwa kwamba Feisal pia alikuwa ameweza kurejea nchini Zanzibar, ambapo alikuwa yuko katika mapumziko kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba alisema kwamba hawezi kurudi ndani ya klabu ya Yanga tena, na alisema kwamba anahitaji kukata rufaa katika mahakama ya CAS kwa ajili ya kuweza kupata haki yake stahiki aliyokuwa akihitaji, kutokana na kwamba anahisi kwake yeye hajatendewa haki ndani ya kamati ya TFF, ambapo anadai alivunja mkataba kwa kufuata taratibu zote ambazo zilitakiwa. Sasa Haji Manara ameweza kufanikisha swala la kuweza kumshawishi mchezaji huyo na ameweza kukubali kurudi ndani ya klabu ya Yanga kwa makubaliano maalum, ambapo amesema anahitaji kuboreshewa mshahara wake, lakini pia kupandishiwa gharama yake ya usajili na kupatiwa vitu baadhi ambavyo alikuwa akivihitaji katika mkataba wake, ambapo hapo awali aliweza kuvitaja havikuweza kufanyiwa kazi na akaamua kuona kwamba kwake sio sahihi kuendelea kubakia katika timu hiyo. Na Haji Manara ameweza kuthibitisha siku hii ya leo baada ya kuposti picha wakiwa airport, ambapo walikuwa wakitokea nchini Zanzibar, na kusema kwamba mchezaji huyu tayari ameweza kukubali kurudi rasmi, na hivyo basi anaomba mashabiki pamoja na viongozi waweze kumpokea. Mashabiki wengi wameweza kufurahishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuweza kurudi ndani ya Yanga, kutokana na kwamba wengi walikuwa hawatamani kumpoteza mchezaji huyo kutokana na uwezo binafsi aliokuwa nao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja.